Agenda yetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunayo jamii huru, jamii inayoheshimu haki za binadamu kwa mlengo wa kijinsia. Na ili kuweza kufikia maono yetu hayo ya kuwa na jamii yenye kuheshimu haki za binadamu kwa mlengo wa kijinsia, tunatoa mafunzo mbalimbali kwa sababu namna ya kuwafikia beneficiaries wetu ambao ni wanawake, wasichana na watoto, tunapitia kwa waandishi wa habari. TAMWA inafanya uchechemuzi kupitia vyombo vya habari, inachechemua kuhusiana na haki za wanawake, wasichana na watoto kupitia vyombo vya habari. Kwa hiyo ninyi waandishi wa habari ni wadau wakubwa wa TAMWA. Piga hatua ya kuandika taarifa za masuala ya jinsia, uhuru wa vyombo vya habari, uongozi kwa namna ambayo itakupa brand ya jina. Tunataka tu brand waandishi wa habari ambao wanajua namna ya kuweza kulitimiliza na kulitekeleza sustainable goal namba 5, lengo endelevu namba 5, usawa wa jinsia. Tunatamani kuwa Tanzania iwe na waandishi wa namna hiyo. Fursa ziko nyingi za kimataifa zinazohitaji waandishi wa habari wa namna hiyo.
Kwa muda mrefu kumekuwa na jitihada nyingi tu za kusisitiza hasa kwenye masuala ya usawa wa kijinsia na kuandika habari ambazo zinakidhi matakwa ya usawa wa kijinsia. Hata hivyo bado mabadiliko sio makubwa sana, na hii ni kwa sababu mfumo wenyewe, jamii zetu tunazoishi kwa muda mrefu zimekuwa hazithamini usawa wa kijinsia. Ni changamoto ambayo inaanzia ndani kabisa ya jamii zetu, kuanzia kwenye mifumo yetu ya familia, mifumo yetu ya dini, mifumo yetu ya malezi, mifumo mingi kwa kweli. Na hata kwenye vyombo vya habari imekuwa haitoi kipaumbele masuala ya usawa wa kijinsia katika kuandika na kuripoti habari. Kwa ndio maana tunaona mabadiliko yanakwenda taratibu taratibu taratibu. Lakini hata hivyo tunajua Roma haikujengwa kwa siku moja. Hizi jitihada ambazo tunafanya bado zinaendelea kuzaa matunda ingawa ni taratibu. Ndio maana TAMWA imeamua kuwa na hii program ya kuendesha mafunzo haya ili kuwajengea uwezo waandishi wa habari wakongwe na wanaochipukia kuelewa masuala haya ya usawa wa kijinsia. Kwa maana tunaamini ili kujenga demokrasia ni lazima kuwa na maoni ya watu wote, na watu wote wanaundwa na wanaume na wanawake. Ni kuandika habari mbalimbali lazima kuhakikisha kwamba tunaunganisha sauti za watu wote, wanawake na wanaume. Wito wangu kwa wanafunzi ambao wako vyuoni wanasomea uandishi wa habari, ninapenda kuwasisitiza kwamba waanze kuvutiwa na habari za jinsia. Swala la jinsia ni swala mtambuka. Kila habari unaweza ukaiandika katika mlengo wa kijinsia. Kwa hiyo ni vyema waandishi wa habari walioko vyuoni wajitahidi sasa watambue kwamba kuna hili swala na waanze kulifanyia kazi. Kupitia masomo wanayofundishwa wajue kwamba hata huko nje anafanya kazi. Watapokwenda kwenye mafunzo kwa vitendo, yani field, waonyeshe tofauti, kwa sababu tayari wameshapewa elimu hiyo kupitia kozi zao wanazosoma, basi waonyeshe utofauti katika uandishi wao. Kwa serikali, taasisi za kiraia zimekuwa zinafanya kazi kwa karibu sana na serikali na tunashukuru sana, ila sasa tunaomba uwezeshwaji wa kina uendelee kufanyika. Tuna imani serikalini kuna miradi, kuna mipango mbalimbali ambayo inafanyika katika kuwezesha taasisi za kiraia kuimarisha masuala ya usawa wa kijinsia. Basi tunaomba hizo program ziwe zinafanyika kwa wingi na kwa umoja. Ni vema serikali zetu kupitia wizara inayohusika kuwa na mpango wa pamoja. Tunajua kuna taasisi nyingi ambazo zinajihusisha na masuala ya kijinsia, lakini hizo taasisi ni zipi na zinafanya nini? Kwa hiyo ni vyema kuwa na mpango wa pamoja wa kitaifa wa kuelezea masuala haya ya usawa wa kijinsia ili tuweze kujua nani anafanya nini katika kuhakikisha kwamba dhima ya serikali katika kufanikisha usawa wa kijinsia unaweza kufanikiwa. Kwa lazima kuwe na coordinated efforts. Na serikali kupitia wizara yetu inaweza kulisimamia hilo, na likifanyika basi na imani tunaweza tukafanikiwa katika kupata hili lengo la tano la Millennium Development Goals kwamba kuwe na usawa wa kijinsia katika jamii zetu.